Basi wangwana wa Kisumu hamjambo? Kisumu hamjambo? Amosou jodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor. Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie hewani nione watu wa Kisumu dala, Kisumu dala. Hey, naona mko area, hata mimi niko area. Sawa. Kwanza wacha nichukue nafasi hii, watu wa Kisumu, kuwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Kisumu Pacho. Nyinyi mnajua nimekuwa hapa siku karibu 3 na nimekuja hapa shughuli ya maendeleo ya hapa Kisumu na Nyanza hii. Tunaelewana jameni? Mimi nataka mnisikize vizuri. Leo mimi niko Kisumu County, na hapa Kisumu County nimekuja mambo matano ya muhimu. 5 important things for this Kisumu County. Nyinyi mnajua tuko na Lake Victoria hapa, ni kweli ama si kweli? Na tuko na vijana wetu wengi ambao ni wavuvi, ni kweli ama si kweli? Na uchumi wa hapa inategemea sehemu kubwa mambo ya wavuvi, mambo ya uvuvi na uchumi kuhusiana na mambo ya samaki, si ni kweli? Nyinyi mnajua nilikuja hapa juu kuanzisha the first fingerlings manufacturing facility ambayo itatusaidia na fingerlings milioni 7 kila miezi 3, tuweze kufanya restocking ya Lake Victoria na tusaidie wakulima fish farmers wakuwe na fingerlings ili tuongeze mapato yetu kwa mambo ya samaki katika kaunti hii na katika taifa letu la Kenya. Leo mimi nimefika hapa for another facility pale kwa port. Leo tumeanzisha mradi mkubwa ambayo itasaidia wavuvi wetu wasipate ajali kule baharini, na wakipata ajali waweze kusaidiwa with a rescue center that today we have commenced the construction here in Kisumu, so that our fishermen, so that the people using Lake Victoria have a facility for rescue and we can avoid the accidents that are going on in our lake. 5,000 people who die in the lake every year, we are going to reduce to make sure that our young people who go to do fishing, they are safe and they can fish for us and we can enhance our food security, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Nyinyi vijana mnanisikia? Leo this morning tumeleta mradi hapa ya bilioni 3.5 ya kuimprove facilities ya Lake Victoria, facilities ya transport, facility ya communication and a rescue center both in Busia, in Siaya, in Kisumu, in Homa Bay and in Migori. We are going to build 5 rescue centers so that we make sure that Lake Victoria is a safe place for our fishermen and a safe place for those who use lake transport in Lake Victoria. Tumeelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimekuja maneno ya kilimo. Nyinyi mnajua ya kwamba food security ni ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya.
Leo tumekuja kuanzisha kiwanda hapa Kibos, a milling plant for our rice farmers, kwa sababu kwa wakati huu wakulima wetu wengine wanapeleka padi yao mpaka wanauzia watu wa Uganda na watu wa dunia ingine, na wanalipwa pesa kidogo sana, wanalipwa 35 shillings per kilo. Lakini leo tumeanzisha kiwanda hapa na Lake Basin Development Authority. Sasa tutakuwa na kiwanda ambaye itaongeza viwanda ambazo ziko hapa Lake Basin, viwanda ziwe tano. Na sasa wakulima wetu karibu wakulima 6,000 sasa wako na kiwanda mahali watapanga mambo yao ya rice milling, ndio tuwache kuagiza mchele kutoka nje, tutumie wakulima wetu watuzalishie mchele, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Jamani, watu wa Kisumu, tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nimekuja hapa maneno ya stima, kwa sababu mnajua bado tuko na wananchi wengi hawana stima kwao. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nimekuja kuwaambia hivi watu wa Kisumu, ile program ya last mile ilikuwa imekwama, sasa tumeikwamua na tumewapatia watu wa Kisumu shilingi milioni 800 kuunganisha watu 12,000 wengine kwa huduma ya stima.